Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya. Ameweza bwana hapa naona kushare na sisi habari tofauti tofauti, na mimi niko hapa kukusogezea zote. Tanasha Donna Oketch bwana, siku ya jana, kwanza tukianza na hili tukio ni kwamba ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa rafiki yake kipenzi Jocelyn au unaweza ukaita Jocelina Montenegro. Jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na Tanasha Donna Oketch kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti video tofauti tofauti ambazo zinaonesha vibe ambayo wako nayo siku hiyo ya jana. Unaona bwana kuna video hapa naona kaweza kuziposti nyingi nyingi kwelikweli, na nitakupa zote utaziangalia, nitakupa zote utaziangalia. Vile vile Tanasha Donna Oketch hakuishia tu kuposti video, lakini pia alikuja kuandika hapa ujumbe wa kumtakia pia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa huyu rafiki yake Jocelina. Aliweza kusema kwamba happy birthday to this queen and fashion icon in the making. Anasema kwamba Mailinita, anasema kwamba wewe ni zaidi ya rafiki. Anasema wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Anasema kwamba such a beautiful soul, kwamba huyu bwana ana moyo fulani hivi wa kipekee sana ambao Tanasha Donna Oketch hajawahi kukutana nao sehemu yoyote. Anasema kwamba sijui hata wapi nianzie kuongea, lakini anasema kwamba sina ya kuongea mengi sana kwa sababu unajua jinsi gani ambavyo wewe ni wa muhimu kwangu. Unafahamu jinsi gani ambavyo wewe ni wa muhimu kwangu. Akasema alhamdulillah kwa miaka 26. Anasema kwamba alhamdulillah for you in my life. Unaona kwamba alhamdulillah kwa kuweza kutimiza miaka 26, lakini pia alhamdulillah wewe kuwa kwenye maisha yangu. Sasa tuangalie hapo jamani, video ambazo kaweza kuziposti Tanasha Donna Oketch.
Okay, Aaliyah.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona hapo huyu hapa naona hapa kuna picha hapa nyingine sasa kwamba last family photo. Okay. Tanasha Donna Oketch unamwona ana vibika kama ana vibe kama lote. Nyama choma jana zilikuwepo za kumwaga, na inavyoonekana Tanasha Donna Oketch anapenda sana nyama choma kwa sababu kwenye pati zake nyingi sana naonaga manyama kama yote yani. So anaonekana anapenda sana mambo ya nyama nyama. Jocelina of course amekuwa ni mtu wa karibu sana wa Tanasha Donna Oketch, na tunaona jinsi ambavyo ana support kila ambacho Tanasha anachokifanya kwenye muziki wake, lakini vile vile kwenye biashara zake na maisha yake mengine tofauti tofauti. Na kama ambavyo Tanasha anasema kwamba Jocelina bwana ameshakuwa ni zaidi ya rafiki yake, kwa sababu tunaonaga hata Tanasha akipata labda safari za kutoka nje ya nchi, yule NJ aga na baki na Jocelina, au sio? Hata kama kuna mtu mwingine, lakini pia Jocelina anakuwa ni mtu ambaye anakuwa karibu yake sana. Unaona, anakuwa karibu yake sana. Ndio maana sasa anasema mwenyewe unajua jinsi gani ambavyo wewe ni wa muhimu na wa maana sana kwangu. Unaona. Na Jocelina by the way anajivunia pia kuwa na Tanasha Donna Oketch. Tanasha anaonekana muziki amekaa kimya. Amekaa kimya kwa kipindi kirefu, na tunasubiria album EP yake EP ambayo kashatuambia na jina kabisa, EP ambayo inaitwa This Is Me. Unaona kila siku anasema mashabiki bwana, sasa imefika 90% iweze kutoka, lakini ndo hivyo tunasubiria tu, lakini hamuna EP ambayo inatoka. Ongea sasa kwamba da Tanasha Donna Oketch siku hizi bwana umejibeba. Anasema kwamba sijui umeanza lini haya mambo. Tanasha Donna Oketch siku hizi umejibeba. Kwa sasa kwamba waue, anasema kwamba waue Tanasha Donna Oketch, wewe ni moto. Akamwambia kwamba endelea kuwa na moyo huo huo kwa Jocelina. Sasa kwamba my number one artist, I love you so much and you look so beautiful my dear. Ongea sasa kwamba oh, my all time crush. Sasa kwamba Tanasha Donna Oketch na kukubali sana. Sasa kwamba peace ya msela. Utakuja lini Tanzania bwana? Hilo ni swali gumu ambalo kukujibu Tanasha Donna Oketch inawezekana akapata kigugumizi kidogo, kwa sababu si unaona mambo Tanzania alivyonoga kwa Diamond na Zuchu. So manake hata kama akija itakuwa tu ni kama kujichoresha, au sio? Ya, kwa sababu kwenye mjengo yupo tayari Zuchu na tunaona sasa hivi Zuchu anaposti video tofauti tofauti ambazo mpaka mazoezi anafanya pale kwa Diamond Platnumz. Kwa unaweza kuona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo hilo penzi limefika mbali zaidi, au sio? Ya, kufikia hatua mpaka mazoezi unafanya pale nyumbani, manake unaweza kuona akimaliza kufanya mazoezi lazima aoge, andae chakula, wale usiku umeingia walale, au sio? Au nakosea jamani? Ukimaliza kufanya mazoezi ni kuoga, kuoga, jioni imefika, huwezi kuondoka kwa bosi bila kupika saa 6 hiyo. Saa 4 au za usiku tuseme ndio wamemaliza kula na nini, si ni kulala. Huyo mwingine akaja akasema kwamba chombo ya Chibudi Chibudenga. Jamani, bado kuna watu wanaamini Tanasha Donna Oketch ni chombo ya Chibudi. Labda aseme kilikuwa ni ex chombo cha Chibudi Chibudenga. Kwa sababu kwamba the real Donna na kukubali sana. Mwingine sasa kwamba look so cute Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba da, I say wewe ndo ulikuwa unapaswa kuwa mke wa Simba, maana sisi tunakukubali sana. Kila mmoja jamani ana mtu wake. Tim Tanasha wanasema tunakukubali sana Tanasha. Ukienda kwa Tim Zari utasikia tunakukubali sana Zari. Ukija kwa Hamisa Mobetto wanasema pia wewe ndo ulikuwa unapaswa kuwa mke wa Simba kwa sababu uko mzuri, shape unayo, rangi umenyoka, mtoto fulani hivi ambaye umepanda juu, unajua zile, kwa sababu Tanasha kidogo kimo chake ni cha kati, Zari the Boss Lady yeye wanasema ni mfupi. Lakini pia naona ni kimo cha kati vile vile, lakini watu wanasema hapana bwana, ni mfupi yule. Hamisa yeye kanyoka, yuko vizuri juu kapanda. Kwa kila mmoja jamani anavutia kwake. So timu Hamisa watasema Hamisa ndo alikuwa anapaswa awe chombo ya bosi. Timu Tanasha watasema Tanasha anapaswa kuwa chombo ya bosi. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Mimi niseme nini tofauti na kusema subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.